Ni mwendelezo wa simulizi ya muuaji wa kwanza na mtu wa kwanza kufa duniani. Utakuwa nami Mwanahamisi Majaliwa. Basi Habil baada ya kumjibu vile Kabil, Kabil akazidi kupandwa na hasira, akamrushia kitu kizito kama jiwe maeneo ya kichwani. Habil akaanguka chini, damu zikaanza kumchuruzika. Kabil baada ya kuona vile akaanza kupata na hofu, akaanza kumuita nduguye, aliita mpaka basi, sababu alikuwa ameshapoteza uhai wake. Kabil alijilaumu sana, lakini alisikia sauti ya shetani ikimwambia asijilaumu, maana alichokifanya yuko sahihi. Kabil akainuka na kuanza kujiuliza afanye nini ile maiti ya ndugu yake. Hakupata jibu, sababu kabla ya Habil kufariki hakuna mtu aliyewahi kufariki kabla yake. Kabil aliwaza na kuwazua, lakini hakupata jibu sahihi juu ya nini cha kufanya ule mwili wa ndugu yake ambaye alikuwa ameshapoteza uhai wake. Alimburuza sana, akafikiri labda amtupe au amweke mlimani ama amchome moto au amdumkize baharini, lakini hakupata jibu sahihi. Akaamua kuondoka zake nyumbani na kumwacha pale pale. Alipofika nyumbani, baba yake ambaye ndiyo Nabii Adam akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Habil akamjibu, sijui alipo, sababu si jukumu langu. Baba yake lile jibu likamshtua na ndipo akaanza kuwa na wasiwasi kuwa kuna kitu kitakuwa kimetokea. Asubuhi ilipofika, Kabil akarudi alipoacha mwili wa ndugu yake, akawa anauangalia bila kujua nini cha kufanya, huku akiwa na hofu kuwa baba yao akija akaona ule mwili. Nafsi ikaanza kumsuta, majuto yakaanza kumtawala, baridi likaanza kuwa kali, akaanza kufikiria kama yeye anahisi baridi kiasi kile, je, ndugu yake atakuwa katika hali gani na hawezi kujisaidia kwa lolote. Akazidi kujilaumu kwa kile alichofanya, huku akiendelea kuwaza aufanye nini ule mwili. Kipindi amekaa, wakatokea ndege wawili. Ndege hao wakaanza kupigana mpaka mmoja wapo akafa. Baada ya hapo, yule ndege aliyekuwa kamuua mwenzie akaanza kuchimba shimo kwa kutumia mdomo wake. Baada ya hapo, akamdumkiza ndege aliyekuwa amekufa, halafu akamfukia. Kumbe ile ilikuwa ni kama ishara kuwa inabidi afanye vile, na hapo ndipo Kabil akapata wazo la kuzika mwili wa Habil. Basi akachimba shimo na kumfukia. Baada ya hapo akaanza kufikiria matukio alomfanyia Habil, nafsi ilimsuta. Akakumbuka alivyomdanganya baba yake kuwa hajui alipo Habil, kumbe alikuwa kamuua. Basi akazidi kujuta. Hapo ndio unakuja ule msemo wa majuto ni mjukuu. Kabil akaamua kutokwenda nyumbani, aendelee kuishi huko huko. Wivu ulimponza Kabil na mwishowe akakosa vyote. Yaani alimkosa ndugu na familia yake, maana alimuua mwenzie ili apendwe peke yake, ila mwisho wa siku kwa yale aliyoyafanya akashindwa kwenda hata huko kwao. Kisa hiki kinanikumbusha kisa kimoja kilichowahi kumtokea mama wa kambo. Yaani kulikuwa na baba alifiwa na mkewe. Baba yule alioa mwanamke mwingine sababu alikuwa amebaki na mtoto wa kike na ndo hana mama. Ikabidi atafute mwanamke mwingine ili amlee mwanaye. Baada ya kuoana na mwanamke mwingine, walifanikiwa kupata mtoto wa kike mwingine. Yule mama alikuwa ana wivu sana. Alikuwa anahisi kama yule mtoto ambaye alikuwa hana mama ndio anapendwa sana na mumewe kuliko mwanaye. Kwa hiyo akapanga njama za kumuua mtoto yule. Siku moja, kipindi watoto wote wametoka shule, aliwaandalia chakula, na kati ya hivyo vyakula kimoja ambacho kilikuwa cha yule mtoto mwingine alikuwa ameweka sumu ili atapokula afe. Bahati mbaya au nzuri, badala ya kufa aliyemkusudia akala mwanaye aliyemzaa na akapoteza uhai pale pale. Na ilipogundulika kuwa kile chakula kilikuwa kimewekewa sumu na yeye ndiyo mwekaji sumu hiyo, yule baba akampa talaka. Kwa hiyo akakosa vyote, yaani alimkosa mwanaye ambaye alimuua bila kukusudia na akamkosa mumewe huyo ambaye alikuwa anamtaka ampende mwanaye peke yake. Hiyo inaitwa tamaa ya mzee fisi.
Kutaka vyote na kuambulia kwa kukosa vyote. Mwisho wa simulizi hii. Usisahau kulike, share na kusubscribe YouTube channel yetu ili upate kufahamu taarifa zetu zote. Mwandishi na msomaji wa makala hii ni Mwanahamisi Majaliwa Madahia.
Kasi Media, Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!